Mwalimu, tueleze sasa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Yanga na hali ya kikosi iko vipi mara baada ya michezo minne iliyopita?
Maandalizi yanaenda vizuri. Tumefika kutoka Bukoba, tumefanya mazoezi jana na leo kidogo kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya mchezo wa Yanga. Tunaheshimu Yanga. Yanga ni timu ambayo inacheza mashindano makubwa, sisi ni underdog. Ndio kwanza tunaingia kwenye ligi tunajitafuta, unaona. Lakini mimi ninachojua mchezo mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kama Ken Gold itafanya makosa mengi, basi Yanga watatuadhibu, lakini kama Yanga pia watafanya makosa mengi, sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunawakaribisha tu Yanga Mbeya. Nadhani watu wategemee mchezo mzuri kesho. Nimemaliza baba.
Maswali, maswali.
Jamani, maswali kwa mwalimu jamani.
Na asante, mimi naitwa Baraka mwandishi habari wa FM. Kocha, mmepoteza michezo miwili na kesho mnakwenda kukabiliana na Young Africans ambao ukiangalia ligi yao ni nzuri sana. Pengine hii haikusumbui na kukupa kidogo hofu kuelekea mechi ya kesho dhidi ya wananchi wa Africans?
Siwezi kuwa na hofu kwa sababu wote tunacheza ligi moja, ligi kuu. Yanga wako ligi kuu na sisi tuko ligi kuu. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote kuhusu Yanga. Ni timu kama timu zingine zinazokuja.
Pengine ndani ya kikosi kama kuna majeruhi, pengine kocha kwa mechi ya kesho, pengine Young Africans karibu.
Hatuna majeruhi yoyote, hatuna majeruhi yoyote. Vijana wangu wote wako vizuri, wako vizuri, wana afya njema. Tumepoteza ndio michezo, lakini tutaanzia hapo kesho kujitafuta.
Tunaamini kwamba kazi ya ukocha ni ngumu sana, lakini ni kwamba timu ya Ken Gold haionyeshi hali ya kwamba jinsi inavyozuia, lakini haionyeshi jinsi gani ambavyo inashambulia, lakini hatuoni faida sehemu ambayo kwamba labda ni bora zaidi kwenye mipira ya kutenga. So tunachojiuliza ni kwamba kocha, unakosa wale wachezaji ambao ni washindani kwenye ligi ya NBC Tanzania.
Mimi nadhani mchezo wa mpira wa miguu unatakiwa uwe na maarifa sana mwalimu, na sasa hivi mpira umehamia kwa walimu. Matatizo ambayo yapo yanaendelea kurekebishwa, kwa sababu nimesema, ndio maana mimi nimesema sisi ni wageni kwenye ligi, sawa. Kwa hiyo matatizo ambayo yanajitokeza tunaenda tunarekebisha, ndio utayaona kuanzia kesho.